Mwelekeo wa kuwatishia na kuwashtaki waandishi wa habari wa KTN.
Kadri mwezi mmoja baada ya wanahabari wa upekuzi Mohamed Ali na mwenziwe Dennis Onsarigo kutetemesha nchi kwa makala yao ya paruwanja la mihadarati na The Untouchables, Kamishna wa polisi Mathew Iteere anasema kuwa taarifa hizi zimeazimia kumpakia tope jina lake.
It came to me as a shock when I saw KTN broadcast a preposterous allegation attributed to one Magarian that I had taken him to an armory in GSU training school to view the drugs. I never met the said Magarian.
Iteere akiwa ameipeleka KTN kotini kufuatia makala ya kwanza ya paruwanja la mihadarati, anasema kuwa wadhifa wake umedharauliwa licha ya ushuhuda uliotolewa bayana kwenye taarifa za Mohamed Ali na Dennis Onsarigo.
I'm totally at loss to explain KTN's desperation to damage my reputation to the extent that they can repeatedly publish such an obvious lie. In my service in the police, I have never served as Deputy Commandant General Service Unit.
Je, ni mbinu nyingine ya kikosi cha polisi kujiondoa hata baada ya kupatikana pabaya? Saida Swaleh, KTN Leo.